Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Ayo, ukiyatafakari hayo kama njia moja ya kupigana na umaskini, wakazi wa eneo la Makina, kaunti ya Embu, wameanza ukulima wa kisasa wa ufugaji wa asali kutumia mbinu za kisasa, swala ambalo wamesema linawafaa na kuwapa faida zaidi. Wakazi hao pia wameshukuru shirika la ActionAid ambalo wamesema limewapiga jeki pakubwa kwa kuwapa msaada wa mafunzo ya kilimo hicho na pia kuwapa mizinga ya kisasa. Aidha, wameomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kutoa mafunzo zaidi kwa jamii kuhusu kilimo hicho.
Kama moja tu inatoka pahali zimelala. Sahii zimelala. Kuweza kufanya zile post. Na hata hapa ni tatu ziko. Hivi hapa ni tatu. Hapa ni tatu ni kuna moja tulikuwa
Faida kadhaa kutokana na ukulima wa nyuki ambao tulianza kama miaka 2 iliyopita. Ni ukulima ambao tumeona ukiwa rahisi kwa sababu ni ukulima ambao sana sana hatusemi kama tutategemea mvua ama jua limewaka. Ni kitu ambayo tukiweka nyuki na kuangalia zile hatua ambazo zinahitajika, unapata tumepata ile faida ambayo tunahitaji.
Tulikuwa tunaweka mizinga ile ya kutoboa mti shimo, na alafu wakati wa kuvuna asali yetu ilikuwa inachanganyikana, ukiangalia inaonekana ni chafu, lakini in the introduction ya hii mizinga mingine tuliweza kupatiwa hii ya modern, tumeweza kuona ya kwamba kuna utofauti mkubwa. Pia wakati wa kuvuna asali si kama mbeleni tulikuwa tunavuna mwaka safari moja. Safari hii wakati huu tunavuna hata mara mbili, mara tatu kwa mwaka, na asali yetu ni safi na nyuki hawatoroki kutoka kwa mizinga.
Makima community, we're working with partners to address issues facing the community. And our goal is to eradicate poverty and ensure that everyone lives a justified and dignified life.
Kama njia ya kupunguza ukosefu wa ajira na matumizi ya mihadarati, vijana kutoka kaunti